Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kaka, usikimbilie kuchomoa baada ya kufika kileleni, iache ieme ndani kwa ndani kwa muda fulani. Ndio maana kuna wakati mwanamke wako hulazimika kukung'ang'ania, kukushikilia pale unapotaka kuchanyuka, huwa anapata raha zaidi zikiwa zinadondoka zile za mwisho mwisho, akiwa anamkamua sele wake na Aisha wake. Kaka, kuchomoa papo kwa papo unaumiza misuli ya uke wake, maana uume na uke wao huwa bado wanahema kutanuka na kusinyaa, kwa hiyo unadhoofisha misuli yenu bila kujua. Ndiyo maana uume ukiwa ndani unakuwa kama unakamuliwa, huo uke au uume unahema, ndiyo maana uume huwa kama unakamuliwa. Pia kaka, huwa ni rahisi kwako kuunganisha masi ya uume akiwa kwenye hali hiyo ya ndani kwa ndani, bado damu inazunguka vizuri. Sasa tukutane katika somo lijalo. Hii.